Muhema Avocado Garden walioko mjini Njombe, mtaa wa Kambarage, wanapenda kukujulisha ewe mkulima wa zao la parachichi kuwa sasa wameanza kuuza miche bora ya kisasa kutoka katika bustani yao iliyoko karibu na kanisa la Lutheran, mtaa wa Kambarage mjini Njombe. Miche wanayozalisha ni aina ya Hass na bei zao ni kuanzia shilingi 3,000 kwa mche, na wanafanya kazi kwa uaminifu na kuzingatia ubora wa mbegu. Muhema Avocado Garden wanao uzoefu wa kuzalisha miche ya matunda kwa muda mrefu. Wanafanya kazi kuanzia Jumapili hadi Ijumaa saa 11 jioni. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0620 37 76 49 au unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0757 36 21 83. Karibu Muhema Avocado Garden kwa kilimo chenye tija. Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe limehimiza Watanzania hususan wafanyabiashara kujikita katika matumizi ya teknolojia itakayosaidia kudhibiti uhalifu katika maeneo yao. Kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi Hamisi Isa ametoa wito huo makao makuu ya Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe wakati akitoa taarifa ya mafanikio ya utendaji wa polisi mkoani hapa katika kipindi cha mwezi Januari.
Tumeongelea habari za CCTV, bado kuna watu hawaweki CCTV kwenye maduka yao, na sasa hivi inatupa utata kabisa kuifanya hii kazi inakuwa ngumu, eh? Na hii sasa hivi kamata kamata hii alafu na kuhojiana, ndio unapokuja kugundua hii ni kazi ambayo inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo tunaomba sisi tukija unatupa tu CCTV kamera, tunamtafuta huyu mtu alipo, tunamkamata.
Ushauri huu unakuja kufuatia kukamatwa kwa mali za aina mbalimbali zinazodaiwa kuibwa katika maeneo tofauti ikiwemo makanisani na katika maduka mbalimbali, huku walioibiwa wakiombwa kufika makao makuu ya polisi kubaini na kuchukua mali zao.
Haya ni maduka ya simu ambazo hizi ni simu mpya kabisa hizi. Kuna simu ndogo na kuna simu kubwa hizi tablets. Hizi kubwa hivi sijui vishikwambi.
Wananchi pia wametakiwa kutoa ushirikiano kwa polisi kwa kutoa taarifa muhimu zitakazosaidia kudhibiti vitendo vya makosa ya jinai na si kuteteana.
Wananchi wa Njombe, acheni kupendana kinafiki. Pendana kinafiki wakati mnataka kuonewa onewa hapo. Hamna kuonewa onewa hapo. Cha msingi ni kwamba jeshi linafanya kazi, tunaomba ushirikiano wenu ili na nyie mvune mazao yenu. Tunaonekana watu mnavuna kidogo ama mnapata mazao kidogo kwa sababu ya kupata mbolea ambayo ni hafifu. Hiyo haikubaliki. Ukikanyagwa sema amenikanyaga, ndio tunajua. Umeuza sio sahihi, unatuambia.
Kwa upande wa dawati la jinsia mkoa wa Njombe, imeelezwa kuwa wamefanikiwa kusaidia kutolewa kwa hukumu kwa mashauri zaidi ya 7 yaliyohusisha ubakaji na ulawiti, huku wakimshikilia mtuhumiwa mmoja ambaye jina lake limehifadhiwa kutokana na sababu za kiusalama.
Tumeweza kupata hukumu 7 katika kesi za dawati zinazohusiana kubaka na kulawiti. Na katika kesi 7 kwa kipindi hiki, kesi 2 wamefungwa maisha, kesi 2 wamefungwa miaka 20 20 na kesi 7 wamefungwa miaka 30 30. Kuna mama mmoja eneo la Makete alifariki. Huyu mama alifariki kwa kunyongwa na matokeo yake hatukuweza kupata ufumbuzi wa aina yoyote, ila kuna mtu alikuwa anatiliwa mashaka, amekamatwa, kupekuliwa, amekutwa na baadhi ya vitu vya marehemu.